Seneta wa Nairobi, Seneta wa Nairobi, Mheshimiwa Bwana Sifuna, eh? Seneta wa Nairobi Sifuna, Seneta wa Nairobi Sifuna. Osotsi seneta hata wewe pia na mjumbe wa Embakasi East Mheshimiwa Babu Owino, na kuna viongozi wengine tulikuwa tunataka tuwaambie muondoke chama chetu haraka iwezekanavyo, isipite, na tumewapea muda 24 hours, eh? Muondoke kwa hii chama. Hatutaki maoni yenu, hatutaki maongeo yenu, hatutaki chochote kwenu, eh? Hilo uchafu mumewacha katika chama chetu cha ODM, muondoke, muende kabisa, muende kwa chama yenu hiyo DCP yenu ya Gachagua, muende huko mara moja. Hatutaki kuwasikia mkipea Wakenya maoni kuhusiana na chama chetu cha ODM. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kiongozi wetu, alikuwa kwa chama cha ODM, ule amelala kwa mchanga, alituacha kwa serikali. Mtuache kabisa, sisi tukae kwa serikali. Nyinyi mkiondoka, ondoka kabisa, muende. Seneta wa Nairobi, ukumbuke ya kwamba sisi tulikuamkia asubuhi tukakupigia kura ukapita. Sahii wewe ni seneta, umevaa tai, umevaa nguo, ODM ndiye amekulea, umeanza kukejeli chama chetu. Ondoka haraka iwezekanavyo. Tumekupatia 24 hours, hata wewe uondoke kabisa na uchafu yako. Seneta mwingine anaitwa Osotsi, hata wewe pia, na mwingine anaitwa Caleb Amisi. Nyinyi kama mko comfortable, ondokeni kwa chama chetu cha ODM haraka iwezekanavyo. Hatutaki mwanze kupaka chama chetu uchafu. Tunakuambia ondoa uchafu yenu, eh? Sisi tunakuambia ondoa uchafu yenu, muachane na chama chetu cha ODM. Mahali Raila Amolo Odinga alituacha sisi tuko safe. Kwa daktari mwenyewe Kipchirchir Samoei Arap Ruto. Kama unaona mbaya, meza wembe. Kama unaona ni mbaya, meza sindano. Kama unaona ni mbaya, ama katika chama chetu cha ODM uende kabisa, hatutaki kuwaona. Kwa maana sisi tuangalia nyinyi, tuwaona nyinyi ni watu ovyo, mnataka kugawa chama chetu cha ODM. Ilikuwa sawa, mnataka kugawa, muondoke muende kwa Gachagua, enda mfuate kwa nyumba yake, enda mfanye kazi kwa nyumba yake na bibi yake. Lakini chama chetu cha ODM lazima mtakuwa na heshima kwa hii chama, my friend, kwa maana hii chama ndiyo imefanya umevaa kiatu, hii chama ndiyo imefanya umevaa nguo, hii chama ndiyo imefanya bibi yake anajipaka mafuta. Kwa hivyo Sifuna, wewe uondoke haraka iwezekanavyo, hatutaki uchafu yako kwa chama chetu cha ODM. Na hivi majuzi nilikusomea, hausikii? Hivi majuzi mumeitana mkutano, sisi tukafikiria mnapeana mwelekeo mahali mtaenda muende, na mwingine tumekuacha nyuma ni wewe James Orengo, eh? James Orengo, James Orengo, kama una akili ondoka kabisa uende. Ondoka, sisi tukwambia James Orengo, ondoka kabisa uende kabisa. Sisi hatutaki kujua maoni yako na hatutaki kujua ati wewe ni msomi. Kuna Wakenya wamesoma wanataka hizi viti zenu, muondoka haraka iwezekanavyo, tufanye reshuffle kama wana ODM. Hamuwezi anza kututishia, hamuwezi anza kutuambia maneno yenu, hamuwezi kutuambia vitu za upuzi hizo mko naye, hamuwezi kutuambia uchafu yenu. Ondoa uchafu yenu wewe James Orengo, ondoa uchafu yako, ondoke uende. Wewe Sifuna pia na wewe ondoa uchafu yako uende. Wewe Osotsi na wewe pia ondoa uchafu yako uende. Wewe Babu Owino, mjumbe kwa Embakasi East, na wewe pia ondoa uchafu yako kwa chama chetu cha ODM uende kabisa. Muende mkaungane na hiyo chama ya DCP hiyo ya Gachagua, muende kulima waru, muende kulima cabbage, mtuletee hapa Nairobi tukule sisi kama wana ODM. Hatuwezi sikia maoni yenu, mimi nawaambia nyinyi viongozi hawa wapumbavu, hatuwezi sikia upuzi yenu. Hiyo upuzi yenu muende mupeleke kwa nyumba zenu, muende mkae nayo huko. Lakini chama chetu cha ODM lazima tusimame imara, lazima tusimame na Daktari Kipchirchir Samoei Arap Ruto. Niliwaambia hapo awali, kama usikii vizuri, meza wembe. Kama usikii vizuri, meza sindano. Kama usikii vizuri, ama katika hii chama chetu cha ODM, muachane naye kabisa.